Hatua ya serikali ya kutangaza kusimamisha huduma ya dawa za asili inayotolewa na mchungaji Ambikile Mwaisabile huko wilayani Ngorongoro mkoani Arusha imezua malalamiko makubwa kutoka kwa wananchi. Mwandishi wetu Asraji Mvungi anaripoti.
Wakizungumzia sakata hilo, wananchi hao wamesema uamuzi huo wa serikali licha ya kuwa umechelewa kutolewa, utekelezaji wake utakuwa mgumu, kwani tiba hiyo ina nguvu za imani zaidi kama zilivyo tiba nyingine. Wananchi hao wamesema cha msingi ambacho serikali ingetakiwa kukifanya ni kusaidia kuboresha mapungufu yaliyopo katika mazingira ya utoaji wa dawa hiyo na wala sio vinginevyo.
Lakini mimi kwa mtazamo wangu nimeshangaa sana kwa sababu kwanza nilitegemea serikali msupport yule mzee kwa hali na mali, kwa njia yote jinsi ya kumsaidia kufuatana na juhudi hizo ambazo kwa kipaji hicho ambacho kimemtokea yule mzee, lakini badala yake serikali nasikia imesitisha, sijui labda kwa sababu ya mazingira, lakini nadhani bado hilo kwa serikali linawezekana wakalifanya na kuwezesha hayo mazingira wanaona kwamba yanaweza kaathiri afya za watu yakawa bora.
Wanao data ya watu waliokunywa dawa ni wangapi? Ina maana kama kulikuwa kuna effect yote tayari watu wameshakwisha athirika, lakini zaidi sana unachosikia ni kwamba watu wamepona. Mimi nadhani swala la utafiti ni too late, otherwise kama wanafanya kama formality.
Kuhusu suala la usalama, kamanda wa polisi wa mkoa wa Arusha Tobias Andengenye amesema jitihada za kuhakikisha usalama wa maelfu ya wananchi waliopiga kambi nyumbani kwa mchungaji huyo unakuwepo na wameongeza ulinzi.
Kufuatia hizi habari kuendelea kusambaa maeneo mbalimbali, kumekuwa na ongezeko kubwa la watu ambalo sasa ibidi ilitulazimu kuongeza nguvu ya idadi ya askari, na kuanzia juzi tumempeleka mkuu wa operesheni wa mkoa na timu ya askari kwa ajili ya kwenda kuongezea nguvu kwa wale askari ambao walikuwa wako.
Akizungumza kwa njia ya simu, mkuu wa wilaya ya Ngorongoro Bwana Elias Wawalali amesema msongamano nyumbani kwa mchungaji huyo bado ni mkubwa na magari yameendelea kumiminika hasa wakati wa usiku. Na baadhi ya wananchi wa kata ya Sale wamesema huduma ya tiba kwa babu Ambikile ilikuwa inaendelea. Hatua ya serikali ya kumtaka mchungaji Ambikile kusimamisha huduma ya dawa hiyo inayodaiwa kutibu magonjwa sugu imekuja baada ya maelfu ya wananchi kutoka ndani na nje ya nchi kumiminika nyumbani kwa mchungaji huyo wakihitaji huduma hiyo. Kutoka Arusha, Asraji Mvungi, ITV.